Sasa turudi kwenye hotuba ya rais ya siku hiyo tarehe 7 Septemba 2017, kabla sijapigwa risasi, masaa mawili kabla. Na naomba mkaiangalie ili mjue namsingizia au nasema kitu ambacho kilitoka kwenye kinywa cha rais wetu. Alisema hivi, anazungumzia habari ya madini. Anasema hivi, tena yule anayepiga piga kelele sana, akiwa na maana ya mie. Mie si ndio mpiga kelele namba moja wa madini wa nchi hii? Hata yule anayepiga kelele sana, tumefuatilia mawasiliano yake, anashirikiana na hawa mabeberu. Tumefuatilia mawasiliano yake, anawasiliana na Mwanyika, anawasiliana na Mwanyika, anamwambia Mwanyika, nipe taarifa hii, nipe taarifa ile. Haya ni maneno ya Rais Magufuli. Sawa sawa. Akasema watu wa aina hii wanaotusaliti, wanaosaliti nchi wakati iko kwenye vita ya kiuchumi, wanajeshi mnaopigana vita mnajua huwa wanafanywaje. Akatumia maneno ya Kiingereza, they do not deserve to survive. Hayo ni maneno halisi ya Rais Magufuli masaa mawili kabla sijapigwa risasi. Watu hawa wanaoisaliti nchi kwenye vita ya madini, ambao anasema wanawasiliana na Deo Mwanyika, hawastahili kuishi. Masaa mawili baadaye nimetoka bungeni na kwenda kula chakula cha mchana nyumbani. Ninakaa kwenye majengo ya serikali, chini na juu nakaa mie, chini anakaa waziri wa madini na nishati Medard Kalemani, mbunge wa Chato, na sehemu nyingine anakaa katibu mkuu wizara ya TAMISEMI, na nyingine anakaa Haji Mponda, waziri wa zamani wa afya. Majengo ya serikali ambayo huwa yanalindwa na askari wenye silaha muda wote, usiku na mchana. Siku hiyo geti ikafunguliwa, hakuna mlinzi hata mmoja, hata wale watu wakanifuata nyuma, na nje ya nyumba namokaa wakafanya walioyafanya. Rais Magufuli alisema hao wanaowasiliana na Mwanyika, wanaoisaliti nchi kwenye vita ya uchumi, hawastahili kuishi. Ndio maana ya marisasi yote yale. Ndio maana ya marisasi yote yale. Sasa wale ambao walituhumiwa kwamba ndio wezi wameliibia taifa matrilioni ya shilingi, kina Mwanyika wakashtakiwa kwa makosa makubwa makubwa, hakuna dhamana, amekaa gerezani mtu wa watu kwa miaka 3 na ushee. Leo yuko wapi? Leo yuko wapi?
Anataka ubunge. Na ubunge hapa.
Anataka ubunge, sio? Kwa chama gani? Chama cha CCM ni chama cha nani? Cha Magufuli, sio? Kwa hiyo wakati Magufuli anasema, anaimba vita ya uchumi, vita ya uchumi,